Raila Odinga ndiyo ule baba ya fujo katika nchi yetu, na mimi nitawapatia na nitapatia ushahidi. If there is a man who perpetuates political violence and balkanization of our country is none other than Raila Odinga, kwa sababu mimi na William Ruto tulianzana na yeye chama cha ODM 2007. Huyu 82 alikuwa alihusishwa na mapinduzi ya Moi. Kweli hamkusikia nyinyi watu wa hapa? Huyu ndio na 2007 ili akuwe prime minister lazima Wakenya walimwaga damu. Kweli au si kweli? Na kama si Kalonzo na Kibaki alikuwa anataka kuchukua kiti ya urais kwa nguvu. 2013 yeye mwenyewe na wajumbe wake, si mjumbe wake alisema lazima Wakenya kiasi wakufe ili Raila akuwe president. Hamkusikia mjumbe wa Makadara? 2017 akafanya ajabu kubwa sana, akaenda kujiapisha kibandia. Can you imagine? Akajipeleka huko, na baada ya kujiapisha akawacha Kalonzo, akawacha Musalia, akawacha huyu Muthama, akaenda kula ugali na Uhuru Kenyatta. So ni mtu ana binafsi kwa liwe liwalo, lazima akuwe rais wa Kenya. Sasa we are telling Raila Odinga from here Kibwezi East, Seveni Market, tunamtumia habari, nimtumie, tumtumie Raila Odinga, your DNA is violence, political violence. And you cannot win the next election this year using political violence. Raila Odinga lazima akuje aitishe msamaha, aombe msamaha na ambie Wakenya akishindwa mwaka huu na William Ruto hatalete fujo, hatajiapisha na hataenda kotini ya Supreme Court. Hiyo lazima asikie.